Unapomalizika mwezi wa tano, vimalizika na kuingia hivyo vipya. Haleluya.
Amen.
Kama Goliathi alipiga kama matano, nafikiri kuna mawe na we matano toka mwezi wa kwanza mpaka wa tano ambao yapo yanaenda kuondoa mabaya na kuleta mapenzi mema.
Amen.
Kwa hiyo utaviandika hivyo vitu vitatu. Nataka mimi napoingia mwezi huu hiki kiondoke nipate hiki, kiondoke nipate hiki, kiondoke nipate hiki. Mwezi wa sita na mimi nishuhudie.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na vitu vitatu, yani vitu vitatu vinakuwa sita. Vitu vitatu kwa sita. Unaposema nilikuwa sina kazi moja, nipate kazi namba 2. Nilikuwa sina mke, sasa nipate mke namba 4. Si ndio?
Amen. Amina.
Nilikuwa sina fedha, sasa nipate fedha sita, si ndio?
Amen. Amen.
Unaingia nao namba 6.
Amen.
Umenielewa hiyo?
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Kwa sababu Mungu aliumba siku ya tatu akatoka kuja kutukomboa, akavifufua au vikazaliwa. Lakini namba 6 ndio siku aliyesema vitu vyote ambavyo vinatumia damu na nyama viwepo. Haleluya. Na vitu tunataka tuvione, Mungu aviinue.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya sita Mungu alimaliza kuumba mwanadamu, kuumba wanyama, kuumba hivi ambao vyote ndio kuna nini? Ndiko kuna baraka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si unanielewa?
Amina.
Viandike. Wakati nafundisha ufikirie, unaandika taratibu. Na usitachelewa sana. Lakini unapoona unafikiria, uandike taratibu. Alafu mwisho utasema, utajua kuna agano itakwenda kuingia leo kuyafuta mapenzi ya yale yote ambayo ulikuwa unavikosa, kubadilisha kuingia kwenye mapenzi mapya. Nimetumwa kwa hilo leo. Au taki?
Amen.
Nimetumwa kwa hilo.
Amen.
Mwambie kila mapenzi uliyofanya
Kila mapenzi uliyofanya
yalianzia kwenye upendo.
Yalianzia kwenye upendo.
Ulichokipenda lazima ufanye nacho mapenzi.
Ulichokipenda Lazima ufanye nayo mapenzi.
Kama ulifanya nacho mapenzi, kuna matokeo.
Kama ufanya nayo mapenzi, Kuna matokeo.
Na hayo matokeo ni kama watoto.
Na hayo matokeo Ni kama watoto.
Ni kama watoto.
Ni kama watoto.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wengi kwa mtumishi aliambia hata kama ulipoanza kwenda tofauti kufanya tendo la ndoa na mwingine, umekuwa mwili mmoja, lakini bado ulichokifanya kina matokeo.
Amen.
Haleluya. Kama kilikuwa kimetenguka kwenye neno la Mungu, kuna laana yake.
Amen.
Na hiyo laana inavunja kila nini? Baraka. Na wengi tumezaliwa kutokujua neno la Mungu vizuri. Na wengi tumekaa tumetengua neno la Mungu kwa kutokujua. Na wengine ni kiburi. Lakini vyote hivyo vina watoto wengi, matokeo mengi. Leo nimepata neema ya kwenda kukutoa huko kwa jina la Yesu.
Amen.
Au kugeuza yale matokeo kuwa mabaya. Tunaweza kugeuza. Nabii, mtume anaoweza kugeuza matokeo mabaya yakawa matokeo mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa neema hiyo ikufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama uwezi, yuko mjumba anatumwa anaitwa malaika.
Amina.
Malaika wa agano.
Amen.
Mungu anasema nitoe mjumbe wangu, malaika wa agano.
Amen.
Na yeye akija hakuna anaweza kujizuia.
Amen.
Anakuja katika mfano wa moto au mfano wa sabuni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hapa sasa ukitoka hapa leo usije ukakuta umefika nyumbani ukakuta mgongo unavuta ukaanza kupiga ustari. Yaani Mungu anapotuma neno lake, mtumishi anasema linapoingia ndipo inafanya nini? Mapenzi yake.
Amen.
Sasa unakuta umeomba tunangoa hiki uleta hiki, ukifika nyumbani unatapika au afu unasema ngoja niletee Panadol. Achana na Panadol, angalia neno ulilolisema. Si sawa. Neno tusiliache hapa.
Amina.
Angalia haya, nasikia vitu vinavuta hivi. Kufikiria kumbe mtumishi alifundisha leo tutaondoa akili zilikuwa chafu. Alafu unasema kichwa kinauma. Kichwa kinauma. Sasa kwa nini kisiume? Sema kwa nini kisiume? Kwa mfano hii ni ua, si ndio?
Amina.
Limepandwa kwenye huu nini?
Kwenye hii ndoo, si ndio?
Amina.
Sasa ndoo hii huwa nisilitaki. Nikitaka kulichomoa hii ndoo itabaki salama? Si lazima nitaishika huku na huku, nyingine mpaka itavunjika.
Amen.
Sasa vyote ambavyo vishaota mizizi vinavyochomolewa, kuna jinsi watabaki na maumivu.
Amen.
Labda kama ukiona vifanyiki ujue nguvu ya Mungu hamna.
Amina.
Vinaingia kiulaini sana, lakini kuvichomoa vinatakiwa nguvu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na leo watu wakazaa 6, 7, 8, utaona wakichomoa vitu vya ajabu.
Amen.
Na ngoja nikwambie, kama wakati maroho yanapochomoka, kama tungekuwa tunakaa kawaida hivi, tungeumia sana. Ndio maana ingine ufahamu unapotea, na mtu anapiga kelele, lakini hapo kuna kitu Mungu anakuwa anakiondoa.
Amen.
Na hajaanza leo, alianza siku za Adamu wakati anafanya operation, alisipata nini? Usingizi. Haleluya. Na leo utafanya operation hapa kung'oa roho chafu ya mapenzi machafu.
Amen.
Kuna mtu naye ndani anakufanya mapenzi machafu, kuna operation yake leo.
Amina.
Utaisha usingizi.
Amen.
Alafu utakuta imetoka.
Amen.
Alafu utakuwa huko sasa hivi wakwenda kufanya mapenzi mema katika jina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo lazima uvielewe. Mafundisho Mungu amefundisha vizuri sana. Vizuri sana. Mungu anasema ile Kumbukumbu la Torati ile 28 ameanza vizuri. Utakapolisikiliza, sio utakaposoma, utakapoandikwa, utakapolisikia, utakapolisikia leo. Inawezekana umeongea lakini kuna kitu leo lazima ukipokee. Haleluya. Anasema utakapolisikia leo. Tena kwa bidii, sio kidogo kidogo. Kwa nini? Kwa bidii. Ukitaka lazima likuzunguke, litafakari mpaka ujue maana yake na matokeo yake. Ndipo utaona ulifanyie nini na ufanye nini mapenzi yake. Hebu nisomee kidogo hapa.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28, kwa yote nikuagizayo leo.
Sikiliza, kutunza na kuyafanya maagizo ya kuagizayo
Leo.
sio maagizo yako wewe, maagizo yake yeye.
Amen.
Haleluya. Mwaka mmoja una siku 30 na ngapi? 300 zidisha kwenye miaka ulionayo. Leo ngapi hizo? Haleluya. Sasa sikiliza hapo. Twende sawa sawa. Sasa kama kila leo ukutunza neno lake, alafu kageuka ukatunza la shetani, na neno la kwa siku moja la Mungu linazaa watoto. Baada ya siku moja mtoto inafanyaje? Yaani siku ya kwanza ya tatu inafanyaje? Inachipuka kama unavyoona mahindi. Kwa hiyo kila leo uliokosa leo, siku tatu ni mimba nilizaliwa. Siku ya kwanza ni mimba, siku ya pili nilizaliwa. Sasa piga hizo siku ulizokuwa kusikiliza, gawa kwa tatu, gawa kwa tatu, ndio watoto wako ulionao upande wa giza. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukisoma ile Kumbukumbu la Torati vizuri, zile utabarikiwa shamba, utabarikiwa mjini, imeishia kwenye namba 15 tu. Haleluya. Lakini ukiingia usiposikiliza ndipo laana itakujilia. Zimeenda si mpaka mistari mingapi? Ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Kwa hiyo utapiga hesabu. Sisi bila Yesu tumekosa kusikia neno lake, tumesikia mengi sana na ambayo yana ni roho nyingi sana zimetuzunguka na ndizo mahangaiko yenyewe. Bwana sasa asifiwe.
Amen.
Sasa leo haitajalisha hujasikia siku nyingi, lakini leo ya siku moja inaweza ikafuta zote hizo.
Amen.
Ikafuta yote hayo.
Amina.
Ikafuta zote hizo.
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Sisi ukiona naongea ndio inaenda kufanyika sasa hizi.
Amen.
Ukiona mtu kapita hapa nakwambia ndio kinakwenda kufanyika dakika hiyo hiyo. Mwambie jirani yako, haijalishi umependa kufanya mapenzi au umekupenda kufanya mapenzi na shetani mara ngapi. Na mimi nataka nikugongee muhuri kwamba leo wewe umeingia kwenye Asili ya upendo wa mapenzi ya Mungu wa mbinguni wa mwanzo uliokuwa umepotea na ambao uliopo sasa hivi kwa jina la Yesu.
Amina.
Vitu viwili. Shetani anapokukamata akisha kushawishi ukapenda ukafanya mapenzi yale, mapenzi yake ndio muhuri wenyewe, ndio muhuri wenyewe. Shetani naye ana muhuri. Mwambie shetani naye ana muhuri. Naye anayo muhuri na Mungu naye anao muhuri.
Naye anaye muhuri na Mungu naye ana muhuri.
Ufunuo 7 isomee upate kujua ninapokwenda, sitaki kuchelewa. Ufunuo 7
Ufunuo sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza unasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi.
mpaka wa 3. Pembe nne za nchi. Yaani unaposema pembe za nne usiangalie pembe, jiangalie mwenyewe. Vinavyotoka kushoto, vinavyotoka kulia, vinavyotoka juu, vinavyotoka chini. Haleluya.
Amen.
Amen.
Pote hapo ndipo na wewe lazima uwe na malaika wa namna hiyo. Na vile unawatuma malaika juu yako namna hiyo.
Amen.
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 Wakizizuia pepo nne za nchi.
Wanazuia pepo nne. Yaani kuna pepo zinazuiliwa huko zisije zikavuma juu yako.
Upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai.
Mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Kwanza akaenda akasema, washaingia. Kwanza tustopishe kwanza, tufanye kazi yetu. Na leo kuna siku ya kwenda kustopishwa. Wote ambao kama ni baba yetu, tuna agano naye, tuna mapenzi naye, ndio mtu wetu, wanastopishwa kwanza, alafu Mungu akochomoe watoto wako na vitu vyake vizuri aweke pembeni, alafu apate kufanya kazi.
Amina. Amen. Amen.
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Amen.
Haleluya. Tutakapokuwa tumekwisha weka muhuri juu, yaani waambia yule alitoka mbinguni hawa ni kitu kimoja. Wana uwezo kuweka muhuri, wana uwezo wa kuzuru. Sasa kweli anasema mpaka tumalize kazi hii. Sasa na leo ametangulia mtumishi Steven, ametangulia mtumishi Michael, tangulia mtumishi Magusa. Sasa mimi nimetokea. Tulia kwanza mpaka tuweke muhuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimemaliza mstari wa 3.
Tumaliza mstari wa 3. Sasa nenda Ufunuo hivyo hivyo. Ufunuo 17 mstari wa 5.
Ufunuo sura ya 17 mstari wa 5 unasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa
Angalia, huyu ndiye alikuwa mwenyewe, naye anasema kwenye kipaja cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri.
la siri.
Haleluya.
Amen.
Yaani mtu anakuja kwa njia ya siri lakini ana mpango mbovu ndani yake.
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Amen.
Haleluya. Naye alikuwa ana muhuri, sema ana muhuri.
Na muhuri.
Ana muhuri.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndipo nakuta kwenye Ufunuo 13 mstari wa 16 mpaka 17. Soma.
Inasema, naye afanye ishara kubwa,
Naye afanye ishara kubwa.
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
Naye ana ishara zake mpaka moto unashuka kutoka wapi? Mbinguni.
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi
Naye kazi yake ni kukosesha wanaokaa juu ya nchi.
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao
Watue chapa katika mkono wao.
wa kuume,
Naye anayo upande zote anayo.
au katika vipaji vya nyuso zao. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana sasa asifiwe.
Amina.
Huyo ni shetani, anaonekana ni shetani sasa, lakini yeye alikuwa ametumwa kumuoa mnyama fahali, pengine akaingia tamaa, akaungana naye Akaanza naye kufanya machukizo. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza akabadilika. Unaye mtu rafiki si akaingia tamaa. Haleluya. Na ngoja nikwambie, wakati tunaenda kukuombea utoke kule, vitu vyote ambavyo unaona vinakupata havikupati sasa hivi, havikupati, vinasikiliza jina unapotakiwa kuinua, kumbe anakwenda kuingia nafasi fulani, ndivyo ni kwamba wewe ni mwenzetu, harusi kuwa hivi.
Amen.
Vinaanza unapoanza kuwa na jina. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio kaona Yesu anasema yuko wapi aliyezaliwa? Walisikia jina lake, anaenda kuwa nani? Leo uende ukasikika, lakini sasa hivi wamejua, sasa hivi unaenda kuwa waziri wa mipango Tanzania, wameanza kuinuka kule.
Amen.
Wengine waziri wa ujenzi Tanzania wameanza kuinuka kule. Wengine watakuwa wafanyabiashara mkubwa sasa hizi, wafanyabiashara wote ndio watakuwa na kukusikiliza wewe kule Dar es Salaam nzima, wanainuka kusikiliza wewe. Sasa mimi nasema popote ambako umegonga muhuri kwamba wewe kwao wafanyabiashara wao, leo nakupa barua ya kwenye muhuri kwamba uruhusi kuguswa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa mwambie shetani anafutwa kazi.
Amen. Shetani anafutwa kazi.
Haijalishi umefanya naye mapenzi mara ngapi.
Haijalishi umefanya naye mapenzi mara ngapi.
Leo ni wakati wa kupanua hema lako.
Leo ndio wakati wa kupanua hema lako.
Tanua ofisi yako.
Tanua ofisi yako.
Tanua mawazo yako.
Tanua mawazo yako.
Watoto wako ni wengi,
Watoto wako ni wengi
ulikuwa umewacha ukaenda kufanya mapenzi na watu wengine, ukazaa matokeo mengine, au wanafutwa kazi.
uliokuwa umewaacha, ukaenda kufanya mapenzi na watu wengine, ukazaa matokeo mengine, na hao wanafutwa kazi.
Kuna rundo la mapenzi yako kutoka kwa Mungu, nayo ni mengi, na wanakusubiria.
Na rungu la mapenzi yako kutoka kwa Mungu nayo ni mengi, na wanakusubiria.
Sitaki uwache kuwapokea.
Sitaki uache kuwapokea, na ni Mungu anasema hivi.
Na ni Mungu anasema hivyo katika Isaya 54. Soma.
Isaya sura 54 kuanzia mstari wa kwanza unasema, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiokuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako, na wayatandaze mapazia maskani yako, vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa.
Haleluya.
Amen.
Alafu sasa ulikuwa mlikuwa wengine mkiamka asubuhi huko huko umeamkaje? Asema kwa salama hivi na hivi. Lakini mtu chumba kwa chumba ndani kwa chumba unakurupuka chooni, kimaliza umevaa wewe chai, hata salamu umeamkaje mke wangu hamna. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Tupe tupone.
Amen.
Ukiangalia mapenzi mengi tumeyaacha.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na yote ukiacha inakuwa laana. Imekuwa laana. Naweza nikaongelea kuhusu kwa mfano, unapata hela hapa. Ikija vikao kila mtu anasema hujalipa kadi, mpaka unakasirika, kwa nini hujalipa kadi? Hujalipa nini?
God.
Kadi. Mwana sifai kuchanga, sije harusi yako. Lakini ukiwa kadi za kuchangia hema hapa, hata kusumbua hapa. Haya bana. Yeye unapokea kama hapa. Imeandikwa zaka ni chakula cha jirani mwanani mwa Bwana. Lakini zaka mpaka mtu mpaka usumbuliwe. Lakini uko tayari kutoa vitu vingine, lakini ukiambiwa zaka mtu anakasirika, anajiuliza, anafanya hivi. Lakini kumbe je, umekisoma neno umejua kabisa, ukusikia kuanzia leo kwamba Mungu sehemu ya kipato chako kumi yake ni ya Mungu. Haleluya. Sasa ulipogeuzia ile zaka ndipo kuna mapenzi na watoto wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumetegwa mara nyingi sana, lakini Mungu amenipa neema kwa atakaojaliwa kutoka kwenye uibiro.
Amen.
Kama umesikia ilikuwa na enzanu na zipo leo sasa enzanu
Amen.
Amen.
zipo.
Amen.
Zipo.
Amen.
Yesu amesema kazi nifanye mtafanya na nyinyi. Haleluya.
Amen.
Sasa ile Zaburi ya 119 mstari wa 17 imeandika neno moja hivi waga Nikilisoma waga naliangalia, ndio anasema chenyewe moyoni, yaani unapokiwaza tayari kipo. Huyu ni mtu anasema, hebu soma wasikie vizuri.
Zaburi ya 119 mstari wa 17 unasema, umtendee mtumishi wako ukarimu.
Zaburi
19.
109. 109.
109 mstari wa 17 unasema, naye alipenda kulaani
Naye alipenda kulaani nako kukampata,
nako kukampata, hakupendezwa na kubariki,
hakupendeza na kubariki.
kukawa mbali naye.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huyu mtu anasema yeye alipenda kutoka maneno ya laana. Haleluya, laana. Na wewe tunayo, kwa nini yapate? Kwa nini afika hapa? Kwa nini aendelee hapa? Yaani ni sasa umbariki, ila kazi yako ni kumsengenya, kumsema, kumlaani. Lakini anasema hivyo vyote vilimpata yeye. Na mimi nakwambia tunapokwenda kuunga muhuri huu, hebu penda kujishughulisha na ya mtu mwingine kuliko kushiriki na ya kwake. Haleluya. Umeona hapo? Unaposhughulikia labda jambo la Mwakyusa, nataka hivi hivi, amefanyaje? Kwako inakuwa baraka mara mbili.
Amen.
Huyu alisema alipenda kulaani watu kukampata yeye. Je, angependa kubariki watu? Si umeona hapo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaona kumtolea Mungu saa nyingine kufanya kazi ya Mungu nataka, yaani tuna umimi, ndipo mengi tumekwama hapo. Nataka utoke kwenye umimi ufanye uyule.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Achana na umimi ufanye uyule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna mawili: kuokolewa na kujiokoa, vitu vyote tofauti. Kuokoa, unapokuwa unafanya wengine mema ni sawasawa unajiokoa wewe mwenyewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unapojifanyia yako wewe, maana unataka wakuokoe wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi kuna vitu viwili anavisema kwenye Zaburi ya 18. Zaburi ya 18 mstari wa somo kwanza 18, nitakwambia mpaka.
Zaburi sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza unasema, wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana.
Wewe Bwana nguvu zangu, inaitwaga Zaburi ya kushukuru ushindi.
Nakupenda sana.
Kushukuru ushindi, jinsi Mungu alivyopigania ufalme wake.
Ushindi.
Haleluya.
Amen.
Akijiona mimi Mungu amenipa ushindi. Yaani anashukuru kwa sababu amefanya yeye kuokoa watu wengine, kupigania watu wengine. Anashukuru jinsi ya ushindi.
Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu,
Mungu wangu anajidai, Mungu wangu mwamba wangu.
ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu.
Hivyo nitaokoka na adui zangu.
Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao. Aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka
Ngoja, alisimamisha mbingu.
chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka. Naam, aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka. Giza la maji na mawingu makuu ya mbinguni, toka mwangaza uliokuwa mbele zake.
Kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto.
Haleluya.
Amen.
Anasema Bwana akapiga radi wapi? Mbinguni. Lakini yeye yuko chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na leo kuna mtu ambaye yaani anasema, anaposema ni vitu ambavyo vilikuwa viko juu yake, mawazo mabaya yalikuwa juu yake, yalipigwa radi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na leo sasa ambao ulikuwa mawazo yanaingia kwenye familia yako, yanaingia mahali popote, yanakuingia hivi na hivi, ambayo yanakuzungusha. Anaposema akashuka kunyakua, ni vitu ambavyo unatembea navyo vinakufanya uende sehemu ambako si mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Daudi hapa anajishukuru kwamba Mungu alitumika ndani yake kufanya yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka hizo pokee nguvu moja. Hizi ya kwenda kupigania wengine.
Amen.
Au ya kuokoa wengine.
Amen.
Ukienda kwenye Zaburi ya 32, 34, yeye na ni shukrani, lakini ni sifa za kushukuru wokovu wake. Kwa hiyo kuna waliomsaidia, kuna viliomsaidia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma ile Zaburi, sitaki usome sana. Hebu fungua hiyo Zaburi ya 34 mstari wa 8.
Zaburi sura ya 34 mstari wa 8 unasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Onjeni muone kwa kuwa Bwana
yu mwema. Heri mtu yule anayemtumaini. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tatizo ulilolipitia, mapenzi ambayo umeyafanya sio mapenzi ya Mungu, yamekuonjesha vitu vibaya vibaya, si ndio? Lakini unapomtumaini Bwana, Mungu anaenda kugeuza, alafu ndio utajua wema wake kuanzia leo.
Amen.
Kuanzia leo unaposikia neno hili utajua wema wako Mungu alivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema, anza kujifikiria.
Anza kujifikiria.
Ni wapi umepita pita?
Ni wapi umepita pita?
Umeonja magumu.
Umeonja magumu.
Umeonja subiri.
Umeonja shubiri.
Umeonja matatizo.
Umeonja matatizo.
Na hujaona mlango.
Na hujaona mlango.
Au wewe uliona mlango?
Au wewe uliona mlango.
Utawashuhudia wenzako.
Utashuhudia wenzako kwamba nilipopita tatizo hili, lakini nilipofika sehemu fulani, ndipo nilipoona wema wa Mungu.
kwamba nilipopita tatizo hili, lakini ufika sehemu fulani, ndipo nilipoona wema wa Mungu. Haleluya.